Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, tumeweza kupata mafanikio makubwa yafuatayo. Kwanza, tumeweza kukamilisha miradi 179 ya umwagiliaji. Na kupitia hiyo miradi ya umwagiliaji tumeweza kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 461,000 hadi 400,000 hadi 694,000, sawa sawa na ongezeko la asilimia 50.7. Ndugu zangu, ndugu wanahabari, mafanikio hayo yameweza kupatikana kwa kutekeleza miradi ifuatayo. Kwanza, tumeweza kutekeleza mradi mkubwa ambao unaitwa mradi wa kuendeleza wakulima wadogo wadogo, yani Small Scale Irrigation Development Project, ambao ulitekelezwa kwa awamu tatu nchi nzima. Karibu mikoa yote nchini iliweza kupata miradi hii na tulitekeleza kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi wa skimu 48 zenye ukubwa wa hekta 13,722 zenye thamani ya shilingi bilioni 15.4. Awamu ya pili ilikuwa ni kuendelea miradi ya ujenzi na ukarabati katika skimu 61 zenye ukubwa wa hekta 22,312 ambazo ziligharimu shilingi bilioni 20.45. Awamu ya tatu ilikuwa ni utekelezaji wa miradi 16. Ndugu wanahabari, kati ya miradi 16 tumeweza kukamilisha miradi 11 na miradi iliyobaki bado inaendelea kukamilishwa na tunategemea kuikamilisha katika robo ya kwanza ya mwaka ujao wa fedha. Na itakapokamilika miradi hiyo hii ya awamu ya tatu, basi tutaweza kuendeleza eneo lenye ukubwa wa hekta 1090. Mradi mwingine ambao tumeweza kufanya na kukamilisha ni ujenzi wa skimu kubwa ya Dakawa ambayo ipo katika eneo la Mvomero, mkoa wa Morogoro. Skimu hii ina ukubwa wa hekta 2000 na imejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 21.16. Skimu hii imeshakamilika na inafanya kazi. Tumeweza pia kujenga miradi mingine ya ukarabati wa skimu 13 zenye ukubwa wa hekta 8,799 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.6. Miradi hii ipo katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Arusha, Rukwa, Iringa, Kigoma na Njombe. Kupitia mradi wa ASDP 1, yani hii ni mradi wa kuendeleza, ni programu ya kuendeleza kilimo. Tumeweza kutekeleza miradi 17 kupitia hii program ASDP 1 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 10.19 na tumeweza kuendeleza eneo la ukubwa wa hekta 28,467. Miradi mingine ni ujenzi na ukarabati wa skimu 22 tumeweza kutekeleza kupitia miradi ya Tank 8. Kupitia miradi ya Tank 8 ni mradi ambao ulitekelezwa kupitia kwa msaada wa serikali ya Japan, lakini pia shirika la UNDP limeweza kusaidia kutekeleza miradi 22, lakini kuna wakulima wadogo wadogo pia, wakulima wa sekta binafsi pia wameweza kuchangia kukamilisha hizi skimu 22 ambazo nimezitaja. Lakini pia ndugu zangu, tumeweza pia kujenga maghala ya kuhifadhia mavuno ambayo imegharimu shilingi bilioni 5.9. Tumeweza pia maghala haya yameweza kutekelezwa, yamejengwa katika skimu za Lake Tatu Arusha, Mombo Tanga, Uturo Mbeya, Bagamoyo, Mkindo na Mkula Morogoro. Na maghala haya yamegharimu jumla ya shilingi bilioni 3.6. Katika kujenga uwezo wa tume kutekeleza majukumu yake, ndugu wanahabari, tumeweza pia kununua mitambo ya ujenzi ipatayo 17 ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.
Kutoka zile hekta 461,000 mpaka 694,000, unakuta kwamba kuna ongezeko kubwa ambalo katika kipindi cha miaka 5 limetokea. Sasa hilo lina maana gani katika Uchumi wa nchi. Tunapoongeza na tunapoboresha miundombinu, ina maana tunaingia kuongeza tija ya uzalishaji. Wakulima kabla ya kuweza kuwawezesha walikuwa na maeneo ambayo wanamwagilia, lakini si kwa kanuni au katika hali ambayo inatakiwa kilimo cha umwagiliaji kiendeshwe. Kwa tunapoingia na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika kipindi hiki imeweza kutekeleza miradi ambayo kaimu mkurugenzi mkuu amezungumza na imeweza kuleta tija mbalimbali. Tija tunazungumza ni katika uzalishaji. Natoa mfano kwamba uzalishaji wa mpunga ulitoka kutoka kwenye tani 1.82 au mpaka tani 2, lakini umepanda sasa mpaka kufikia tani 5, na kuna sehemu nyingine umepanda mpaka tani 6 kwa zao la mpunga. Tukiingia kwenye vitunguu nako tumepanda, tumefikia mpaka kutoka tani 13 mpaka 26. Mahindi tumefikia tani 5. Zote hizi ukiangalia ni tija ambayo sekta
Katika kipindi cha miaka mitano 2020-2025 tumejipangia kutekeleza kwa kujenga miundombinu ya umwagiliaji ili kufikia eneo la umwagiliaji linalofikia hekta milioni 1. Kwani kwa sasa eneo ambalo linamwagiliwa ni hekta 694,715. Kwa hiyo utaona kama tunalenga kuendeleza zaidi ya hekta 400,000. Kwanza tuna miradi ya kimikakati. Miradi ya kimikakati ambayo ni miradi mikubwa inayolenga kuendelezwa kwa nchi hii. Tuna bonde la Mto Luiche, hili liko Kigoma. Tunatarajia kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye hekta zipatazo 3,000. Lakini pia tuna bonde la Mto Ruvuma ambalo tunatarajia kuendeleza jumla hekta 3,000. Lakini pia tunatarajia kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji kwenye bonde la Mto Ruhuhu ambalo lina hekta 3,700. Lakini pia tunalenga kuendeleza kwa kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye bonde la Mto Rufiji chini ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Pale tunalenga kuendeleza hekta zipatazo 64,000 kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hayo ni maeneo matano ambayo tunalenga kuendeleza ikiwa ni miradi mahususi, yani miradi mikubwa ya kimkakati. Lakini pia tunalenga kuendeleza kwa kujenga na kukarabati skimu za umwagiliaji zipatazo 384 nchi nzima, ambazo hizi tunatarajia kwamba ukamilikaji kwa zitakapokuwa zimekamilika zitaongeza eneo la umwagiliaji kwa zaidi ya hekta 400,000. Lakini pia ili kukabiliana na changamoto ya maji kwenye skimu zetu za umwagiliaji, tunalenga kujenga mabwawa. Tumepanga kujenga mabwawa yapatayo 88 nchini, ikiwa ni lengo la kuhakikisha kwamba skimu zetu za umwagiliaji zinakuwa na uhakika wa maji na ikiwezekana ziweze kulima mazao mbalimbali mwaka mzima. Lakini pia tume imeanzisha kampuni ya ushauri, Consultants Firm, hii ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba miradi inasanifiwa au upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unafanywa na wataalamu wa kampuni itakayokuwa iko chini ya tume, ambayo itasaidia kupunguza gharama ya hizi tafiti za upembuzi na usanifu wa kina. Kipindi cha miaka mitano tunakadiria kukusanya zaidi ya milioni 300 kupitia huu mfuko wetu wa umwagiliaji, ambazo hizo ndizo zitakazotumika katika kusaidia kutekeleza ile mikakati yetu ambayo tumejiwekea kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2025.